الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المؤلف الإمام العالم العلامة الأديب الشاعر النحوي اللغوي الفقيه المحدث المفسر أبو مظفر أبو حفص عمر بن المظفر ابن عمر ابن أبي الفوارس الشهير بابن الورد البكري نسبة، رحمه الله تعالى في منظومته يقول: اكتم الأمرين فقرا وغنى، واكسب الفلس وحاسب من بطل. Yafiche mambo mawili, ufakiri na utajiri. Waksib alfalsa, chuma pesa. Wahasib man batal, mpe mhasibu, mpe mwenye kufanya uvivu. Tumetoa maelezo jana kuhusiana na ubeti huu kwamba watu watakiwa wafiche hali zao za fakri, kwa maana wafanye uvumilivu juu ya ufakiri ambao umewasibu, kwa sababu ni mtihani, umejaribiwa na Allah tabaraka wa taala. Na ufakiri uko katika aina mbili, kuna ufakiri ambao ni khas naam, yani ufakiri unaohusu mtu fulani na mtu fulani, na kuna ufakiri wa watu wote. Ufakiri wa watu wote ni kule kuwa watu wote ni wenye kuhitajia kwa Allah tabaraka wa taala, na hakuna yoyote anayeweza kujikwasia na kujitosheleza bila ya kumhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Sote sisi ni mafakiri. Ya ayuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi ni mafakiri kwa Allah, kwa maana ni wenye kuhitajia, na Allah ni mkwasi mwenye kusifiwa, mwenye kuhimidiwa. Huu ni ufakiri ambao ni am, sote tuko nao. Kila kiumbe kinahitajia kwa Allah na akijitoshelezi kwa dhati yake pasi na kumhitajia Allah tarfat ain, japokuwa kwa kitambo cha kupepesa jicho. Kila wakati unamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Ufakiri huu unatakiwa uudhihirishe na uwe nao ufakiri huo na udhihirishe, kwa kuwa wewe ni muhtaji kwa Allah. Ama ule ufakiri khas wa mtu kuwa ni mubtala katika mali, akafanyiwa finyu riziki yake, unaweza ukapambana ukatoa nguvu kubwa sana katika kutafuta mali na kutafuta lukmatal aish, yani nguvu unayotumia ni kubwa sana kuliko kile kipato, muda unaotumia ni mwingi sana kuliko kipato, lakini mambo hayang'ai. Kila ukiweka matarajio kwamba pengine labda mwezi ujao, mambo bado vile vile, mwaka huu pengine wajiliwaza na kujipa matumaini, lakini mambo hayakai sawa, hayanyooki. Kila ukipiga hesabu zako kuna nakisi kubwa ndani yake.
Hali kama hizi unatakiwa uzifanyie subra, lakini pia unatakiwa ujihisabu na wewe sasa, urudi nyuma, huwa unajihisabu mara ngapi unamshtakia Allah tabaraka wa taala juu ya hali yako. Fanya sababu, lakini almusabbib ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo utajiri kwa mtu aliyepewa neema akaneemeshwa na Allah tabaraka wa taala akapewa mali, basi afahamu anatakiwa aufiche ule utajiri wake, asifanye, asijifakharishe mbele za watu na kujifanya mkubwa, akaonyesha kibri kwa sababu ya mali aliyopewa. Zionekane athari za neema ya Allah tabaraka wa taala kwako na kwa wale waliokuzunguka. Natoa uwape wale ambao wanastahiki kupewa. Toe watu wajitahidi katika kuyafanyia kazi haya tunayosoma. Kisha akasema musannif, na hii ni darasa ya leo, wadari jaddan wa kaddan, wadari jaddan wa kaddan wajtanib suhbata alhamqa wa arbab alkhalal. Wadari jaddan wa kaddan wajtanib suhbata alhamqa wa arbab alkhalal. Maana yake vaa kanzu ya chuma, wadari, vaa kanzu ya chuma, sababu ad-dir'u ni ile kanzu ya chuma ile watu walikuwa wakivaa kanzu zile kwa ajili ya vita. Kwa hiyo akichomwa na mkuki au kisu kinadunda kwa sababu kinatua katika vyuma vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akienda vitani, wakati mwingine akivaa dara ile, na pia vile vile akivaa mighfar. Mighfar ni kofia la chuma. Kwa mtu akirusha jiwe huko linapiga kwenye kofia la chuma kama vile helmet inakuwa. Hizi ni asbabu. Kwa hiyo anasema wadari jaddan, navaa kanzu ya chuma kwa kujipinda, wakaddan, na kwa kusumbuka. Vaa kanzu ya chuma kwa kujipinda na kwa kusumbuka. Jaddan, kwa kujipinda, wakaddan, na kwa kusumbuka, kwa sababu alkaddi ni kusumbuka. Kwa hiyo wewe ivae kanzu ya chuma kwa kujipinda na kwa kusumbuka. Hapa anataka kuendeleza yale yaliyopita kule nyuma, kwa maana kwamba katika ukamilifu wa kujitahidi katika kuchuma, basi wewe vaa, yani jifunge imara, vaa kanzu ya chuma kwa kujipinda na kusumbuka. Wajitanib suhbata alhamqa, najiepushe kusuhubiana na watu wapumbavu, wa arbabil khalal, na watu wenye aibu. Wajitanib suhbata alhamqa, najiepushe kusuhubiana na watu wapumbavu, wa arbabil khalal, na watu wenye aibu. Katika baadhi ya nusakha imekuja wa arbab albakhl, na watu wenye ubakhili. Usisubiana nao watu hao, wewe suhubiana na akhyar, na watu wema. Kwa hiyo panahimizwa watu kujitahidi kutafuta na kuchuma riziki zao kwa kujipinda, fanya asbabu za riziki. Hiyo ni shatri ile sehemu katika shatri ya kwanza ya ubeti, lakini sehemu nyingine yahimiza watu kujiepusha na watu wapumbavu, watu wasio na maana, watu wa ovyo ovyo ambao akili zao yani hawatumii akili zao na maarifa na neema ya akili waliopewa katika kusarifu mambo, kupeleka mambo bila ya kutafakari. Kwa hakika kila mmoja amepewa mikdari ya akili yake, na watu wanatofautiana katika vipawa vya akili na maarifa, lakini pia watu wanatofautiana katika kuitumia neema hii. Kuna watu wanaitumia neema ya akili, si kwamba hana akili, hataki kutumia tu akili yake, kwa sababu yeye ataka vitu rahisi rahisi tu bila kutafakari. Vile watu wafanya ni atafanya, ni vile kirahisi rahisi, kuigaiga mambo mepesi mepesi. Unajua kuna katika ulimwengu kuna mambo mepesi kabisa ambayo Mtu yote anaweza kuyafanya. Kwa hiyo kuna watu wamehitari maisha ya aina hiyo, ile hali ya kawaida tu, hataki kusumbua akili yake. Si watu waishi hivi, watu wapiga make hapa na basi hata tafakari kitu. Lakini kuna mambo ukikaa lazima utafakari, ufikirie. Sasa mtu hataki kuumiza akili yake, ile neema ya akili aliyopewa katika kutafakari masaili na kuangalia mambo na kuratibu vitu, yeye hataki kujisumbua kabisa. Kwa hiyo ile neema yake, vile vipawa vinakufa, anakufa, anateremka, anateremka, anateremka mpaka anarudi katika hali ya chini kabisa. Lakini wallahi kuna watu wamepewa neema za akili na maarifa, lakini ndio hivyo wameshindwa kuzitumia akili zao na maarifa yao, pengine kwa sababu ya mazingira na watu waliowazunguka. Kwa wanarudi na wao mpaka wanafika chini kabisa, asfala safilina, wanakuwa wapumbavu. Ni jambo baya sana, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wao hawataki kutumia zile akili zao za kawaida tu walizopewa, kwa hiyo wakarudi wakawa katika hali ya upumbavu. Na mtu akishafika huko, hayo ni maradhi hayana dawa tena. Kama alivyosema mmoja alikuwa wasemaji, sema likulli da'in dawa'un yustatabu bihi, kila maradhi yana dawa ambayo hutibiwa kwa dawa hiyo, illa alhamaqa, isipokuwa upumbavu. Upumbavu hauna dawa. A'yat man yudawiha, umewatopea wale wenye kuutibu, wameshindwa. Hakuna daktari anayeweza kutibu maradhi ya upumbavu, kwa sababu hili ni jambo liko baina yako na nafsi yako. Wewe mwenyewe umeamua kwa dhati yako kwamba mimi sitaki kuumiza akili yangu katika kufikiria mambo, nataka niishi tu kama watu kawaida wanavyoishi, piga zogo na piga zogo hivi, kiruka na mimi naruka. Kwa watu walichagulia ile mambo ya kawaida tu, utakaa kwenye mpira utashangilia, kuna akili unaitumia, si waona tu basi. Sasa ni mambo ya kawaida. Lakini sasa ukae ufungue vitabu ufikirie masaili ufanye hivi, au watale mambo yako tu ya kawaida ya nyumbani na mengineyo, namna gani utapeleka mambo yako, hutaki kufikiria wewe. Sasa mtu mwenye akili timamu hawi namna hiyo. Kwa hiyo usisuhubiane na watu wajinga. Likulli da'in dawaun yustatabu bihi illa alhamaqata a'yat man yudawiha, maradhi yote yana dawa ambayo hutibiwa kwayo, isipokuwa upumbavu tu umewatopea na kuwashinda wale wenye kuutibu. Kwa hiyo mtu ajiepushe kabisa na kusuhubiana watu wa namna hiyo, kwa sababu ukisuhubiana watu wa aina hiyo na wewe utakwenda huko huko. Na washairi wamezungumza maneno ya hikma mengi tu kuhusiana na kujiepusha na watu hao hao. Kujiepusha na watu hao ni jambo la maana sana. Nasemaje mshairi? Na nakumbuka maneno ya mshairi mazuri kusuhubiana. Kwanza, anil mar'i la tasal. Mmoja katika wao anasema hivi, mtu usimuulizie yeye kwamba huyu ana tabia gani, ana akili kiasi gani. Wasal an qarinihi, ulizia rafiki yake. Kwa nini? Kwa sababu kullu qarinin innal qarina bil qarini yaqtadi, rafiki humfuata rafiki yake. Kwa hiyo watu wasijiingize na watu hao, kwa sababu kwanza utavunja heshima yako ikiwa hao ndio marafiki zako na watu wa kukaa nao. Mjinga ujapompenda ungampenda ukamfanya azizi, ni waubinda mkeka mara ukuacha wazi. Mjinga alivyo. Hata kama utampenda ukamfanya azizi, ni mtu mukarram muazzaz, ni wa mkeka ubinda mara ukuacha wazi, takuadhiri tu. La tusahib alhumqa, usisuhubiane na watu wapumbavu. Haya, baina tabdhirin wa bukhlin rutbatun wa kila hadhaini indama qatal. Maneno makubwa mazuri kabisa. Sema baina tabdhirin wa bukhlin rutbatun, kati ya kutumia hovyo na ubakhili pana daraja.
Kati ya kutumia ovyo na ubakhili kuna daraja ya katikati. Baina tabdhirin, yani baina ya kutumia ovyo, kati ya kutumia ovyo wa bukhli na ubakhili, rutbatun, kuna daraja, pana ngazi pale ya katikati. Ukienda huku kushoto utakwenda kwenye ubakhili, ukienda kulia utatumbukia kwenye kutumia ovyo. Sasa kuna daraja ya kati na kati pale. Wa kila hadhaini, na kila moja katika haya mawili, indama qatal, yakidumu huwa. Na kila moja katika haya mawili likidumu huwa. Indama qatal, likidumu huwa. Yani kila moja katika haya mawili, ubakhili au kutumia ovyo, moja katika hili mtu akidumu nalo litamwangamiza. Narudia tena, baina tabdhirin wa bukhlin rutbatun, kati ya kutumia ovyo na ubakhili kuna daraja. Wa kila hadhaini, na kila moja kati ya haya mawili, indama, likidumu, qatal, huua. Pameeleweka hapo? Kwa maana kwamba wewe usikithirishe na ukadumu kwenye kutumia mali yako ovyo. Ukifanya hivyo utaitwa wewe mbadhirifu, na ubadhirifu huangamiza. Usiiminye mali yako ukafanya ubakhili, wewe ukawa ni bakhili kweli kweli mpaka kwenye nafsi yako na ahli yako. Pesa unazo, wapata kipato, lakini haionekani athari ya mali unayopata kwenye kula yako, kwenye kulala kwako, kwenye kuvaa kwako, kwa ahli zako, yani na wale waliokuzunguka, kwa sababu ya ubakhili uliokuwa nao. Kuna watu wana tabia hizo, maradhi hayo yako ndani ya nafsi, maradhi ya ubakhili. Mtu anafanya ubakhili mpaka kwenye nafsi yake, inaitwa shuh, uchoyo wa nafsi. Naudhu billahi minash shuh. Na maradhi haya yaliwaangamiza waliokuwa kabla yenu. Kuna watu waliangamizwa kwa sababu ya shuh, ubakhili na uchoyo wa nafsi. Mtu anaifanyia ubakhili mpaka nafsi yake na ahli yake. Sasa hizi mali unazozichuma za nini? Wataka usijetumiwa wakati wewe ushakufa, kwamba hawa wanakuja kurithi. Sasa wakifika benki kule kutema pesa mengi ndio waje watumie wakati huo. Si utumie nao tu watoto wako na jamaa zako. Tumia sasa kwa mpangilio mzuri bila kufanya ubadhirifu. Wavishe watoto wako na ahli yako na wewe mwenyewe, walishe, waweke mahali pazuri kwa kadiri ya kipato alichokupa Allah tabaraka wa taala. Usivuke mipaka. Na tukasoma aya ile jana au darasa ya juzi, la wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast fataq'ud maluman mahsura, wala usiufanye mkono wako ni wenye kufungwa kwenye shingo yako, na wala usiukunjue kuukunjua moja kwa moja, kwa sababu wewe utakuwa ni mwenye kulaumiwa, mwenye kusikitikiwa, utalaumiwa. Kadhalika Allah tabaraka wa taala anawasifia waumini, anasema walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Katika sifa za ibadur rahman, Allah subhanahu wa ta'ala anawasifia, anasema ni wale ambao pale wanapokuwa wanatoa, walladhina idha anfaqu, na wale ambao wanapokuwa wanatoa, wanafanya matumizi, lam yusrifu wa lam yaqturu, hawafanyi israfu wala hawafanyi uchoyo, wakana baina dhalika qawama, na wakawa baina ya hapo pana ukati na kati, yani hala wasata, ndio maana ya qawama, hala wasata, hali ya kati na kati. Kwa hiyo unaweza kuikadiria mambo yakaenda vizuri. Lakini pia wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum, wasije wakadhani wale ambao wanafanya ubakhili kwa vile ambavyo amewapa wao Allah katika fadhila zake, kwamba huo ubakhili ndio kheri kwao, bali huwa sharrun lahum, bali hiyo ni shari kwao. Fanya ubakhili bwana, Allah amekupa, ni shari kwako, sije kaona kwamba ni kheri. Ubakhili ni shari kwako wewe. Lakini hivyo hivyo, wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu lirabbih kafura.
Usitumie ovyo. La tubadhir tabdhira, usitumie ovyo kutumia ovyo, kwa sababu wale wenye kutumia ovyo ni ndugu zao shetani, ni ndugu wa shetani, na shetani amekuwa kwa Mola wake ni mwenye kukufuru. Usisikize maneno ya kipuzi kwamba ponda mali kufa kwaja, tumia tu bwana, utakufa wewe bwana, utaacha hizi, utakula ila kile ambacho umepangiwa na Allah. Kwa ukifika kama mkonda baa hapo kwenye watu wa bunda 500,000 weka pale, ziishe hizi, zisirudi chenchi hapo, 500,000 hiyo. Watu tule tunywe hapa, nyama choma lete hapa, pumbavu mtupu. Kurudi kumbe kuna madeni yanadaiwa kule, skuli hivi, watoto wako nyumbani sio hivi, school fees hawana chochote. Wewe huko pesa waziponda kwenye anasa. Ule ni upumbavu. Kwa hiyo baina tabdhirin wa bukhlin rutbatun, baina kati ya kutumia ovyo na ubakhili pana daraja. Wa kila hadhaini indama qatal, na kila moja kati ya haya mawili likidumu litaua, utaangamia, huwezi kupona hata kidogo. La takhudh fi sabbi sadatin madaw, haya. Kisha anasema almuallif rahimahullahu ta'ala, la takhudh, tukona bitu 50, la takhudh fi sabbi sadatin madaw, usiingia katika kuwatukana mabwana waliopita. La takhudh fi sabbi sadatin madaw, ay la tudkhil nafsaka wala tatakallam bisu'in fi haqqi sadatin madaw wa matu. La takhudh fi sabbi sadatin madaw, usiingilie katika kuwatukana mabwana waliopita katika masahaba na tabi'in, ukawa unawasema vibaya wewe, unawatukana. Innahum laysu bi ahli lizalal, kwa sababu wao hawakuwa ni watu wa makosa, kwa sababu wao hawakuwa ni watu wa makosa. Kwa wajibu wa kila Muislamu ni kuzuia mdomo wake na ulimi wake kwa kutowasema vibaya as-salafu as-salih ridwanullahi ta'ala alayhim min as-sahabati wat-tabi'in wa man jaa ba'dahum min a'immati al-huda. Tuwazuie ulimi wake asiwaseme vibaya wanachuoni katika masahaba, yani masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tabi'in na waliokuja baada yao, na mtu asiwataje illa biljamil, isipokuwa kwa uzuri na katika msimamo wa Qur'ani na Sunna. Ambao ahli sunna wal jamaa wamechukua msimamo huu kutoka kwenye Qur'ani na Sunna kwamba masahaba wote ni waadilifu, wote ni waadilifu. Sasa haifai kuwasema vibaya na hali ya kuwa Qur'ani imewasifu kwa uzuri, imewataja kwa wema. La takhudh fi sabbi sadatin madaw, usiingie katika kuwatukana mabwana waliopita. Innahum laysu biahli lizalal, kwa sababu wao si watu wa makosa, kwa sababu wao hawakuwa ni watu wa makosa. Na vile vile ni wajibu kwa kila Muislamu si kujizuia tu, bali pia ni wajibu kuwatetea na kuzitetea heshima za masahaba. Ni wajibu. Unsur akhak dhaliman au madhluman, na wao ni ndugu zetu katika imani, wazee wetu katika imani. Wanapodhulumiwa ni wajibu kuwatetea, wachilia mbali manabii na wengineo. Tunazungumzia masahaba, kadhalika saadatu tabi'in na immatul huda. Si jambo la kulifumbia jicho ukaona kwamba mambo kama haya tunaweza tukasameheana. Mwache itikadi yake kwa kuwa yeye kuona kwamba masahaba ni kadha, Basi ni yeye tu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo inatakiwa sisi Waislamu tulipatilize. Beti 50 zinatosha. Insha Allah katika darasa itakayokuja tutasoma wataghafal an umurin innahu lam yafuz bilhamdi illa man ghafal laysa yakhlu almar'u min diddin wa in hawala al'uzlata fi ra'si jabal mil 'an an-nammam wahjurhu fama balagha al-makruha illa man naqal دار جار الدار إن جار وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل أو فما أحلى النقل. Pia kuja naqal kuhama. Hizo ni abiati ambazo zinafuatia. Janibi sultana wahdhar batshahu la tukhasim man idha qala fa'al.